Naam, nikukaribishe kwenye mkutano wa moja kwa moja kutoka kwenye hoteli ya Serena hapa ambapo mapema kulikuwa kuwe na press ya Simba na baadaye kuwe na mdahalo, lakini kuna mabadiliko kadhaa yametokea na wenyeji wetu hapa Simba Sports Club ambao kamati ya uchaguzi iko hapa kutuelezea yale ambayo wao wamejiandaa nayo kwa siku ya leo, na watatueleza yote kuhusiana. Unajua kuna mchakato unaendelea kwenye klabu ya Simba kujaza nafasi ya mwenyekiti, na moja kwa moja niwaachie watu kamati ya uchaguzi ya Simba, wao wana mengi ya kuongea na Watanzania.
Mmekuwa karibu sana na kamati hii katika kipindi chote ambacho kamati ilitangaza kuwepo kwa uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi ya mwenyekiti wa wanachama katika klabu ya Simba. Niseme kwa mujibu wa utaratibu na tulivyokuwa tumetangaza ni kwamba leo kungekuwa na mdahalo wa wale aspirant wa wagombea wawili ambao ni Murtaza Mangungu na Juma Nkamia, Mheshimiwa Juma Nkamia, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu mdahalo huo hautokuwepo. Kwa tumeamua tu tufanye press conference ili kuwajuza vitu mbalimbali vinavyohusiana na uchaguzi. Kama mnavyofahamu na kama mnavyofahamu ni kwamba kesho ndio uchaguzi wa Simba utafanyika, uchaguzi wa kujaza nafasi ya mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti anayewakilisha wanachama. Tumetangaza uchaguzi, tumepitia hatua mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu, na sasa tumefikia niseme hitimisho, kwa kuwa kesho ndipo uchaguzi utakapofanyika. Niweke wazi tu kwamba kesho pia kutakuwa na mkutano mkuu wa wanachama, mkutano mkuu wa Simba, ambapo uchaguzi huu mdogo ni moja kati ya ajenda zitakazo ipo katika list ya ajenda za kesho. Hivyo hatuna muda kamili tutakaosema kwamba uchaguzi utakuwa ni saa ngapi, kwa sababu ni sehemu ya ajenda za mkutano mkuu. Hivyo wakati wake utakapofika, basi uchaguzi huu utaanza. Basi baada ya kusema hayo, niwaeleze Watanzania, wanachama, wapenzi wa Simba, mashabiki na watu wote wenye mapenzi mema na mpira wa Tanzania ya kwamba wagombea wawili ndio watakaokwenda kuchuana siku ya kesho, ambao ni Murtaza Mangungu, mbunge mstaafu, pamoja na Mheshimiwa Juma Nkamia, naye pia ni mbunge mstaafu. Hao ndio watu wawili watakaokwenda kushindanishwa. Kwa tuna wanachama wanatakiwa kujua kwamba hao ndio watu ambao watakwenda kuwapigia kura zao kutokana na vigezo mbalimbali wao wenyewe watakavyoona kwamba mgombea amevikizi, amevitimiza, basi ndio watapiga kura yao kwa huyo. Kuna mambo ambayo nimeona niyaeleze Watanzania ama wanachama wa Simba ambao wenye vigezo wataruhusiwa kupiga, ambao watakaoruhusiwa kupiga kura, wanatakiwa wayafahamu. Kwanza, kitu cha kwanza, mwisho wa kufanya kampeni kwa wagombea ni leo saa 12 jioni, ndio itakuwa ni mwisho wa kufanya kampeni, sio zaidi ya hapo. Katika geti letu la kuingilia pale, maana uchaguzi utafanyikia Mwalimu Nyerere, ukumbi wa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambapo hata mwanachama ambaye pengine alikuwa hakulipa ada yake, kwamba ili upige kura, moja kati ya vigezo ni kwamba ni lazima uwe umelipia ada zako zote za wanachama. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu maalum kwa yoyote yule ambaye alikuwa amepitiwa kwa namna yoyote ile, anayo nafasi ya kulipia pale pale getini. Kutakuwa na sehemu maalum. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo Vitakuwa haviruhusiwi kwa siku ya kesho pale kwa wagombea kuvifanya au wafuasi wao, watu ambao wanafanya nao kazi, aidha ni kampeni au vitu gani, kuna vitu vitakuwa viruhusiwi. Moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kiruhusiwi kesho ni kufanya kampeni siku ya uchaguzi, hairuhusiwi. Sio tu kwa sababu ya, sio tu kwa uchaguzi wa vilabu, lakini hata kwenye chaguzi zozote, hata za kitaifa, siku ya uchaguzi kampeni hairuhusiwi kufanyika ya namna yoyote ile. Hatutaruhusu vipeperushi, majarida, hatutaruhusu t-shirt, kofia au kitu chochote kile kinachomaanisha kwamba hii ni kampeni, kwamba mgombea mmoja anafanya kampeni siku hiyo. Kiujumla ni kwamba kampeni haitoruhusiwa, na mtu yeyote atakayekiuka makatazo haya, manake tutakachofanya ni kumtoa nje, hatakuwa na sifa ya kupiga kura, na tutaomba mtuvumilie kwenye hiyo, kwa sababu hatutakuwa na mzaha kabisa, kwa sababu tunataka tufanye uchaguzi wa uhakika, uchaguzi huru, ili yule atakayechaguliwa na wanachama ndiye atakwenda kuiongoza Simba kwa nafasi ya mwenyekiti akiwakilisha wanachama. Pia kamati inawaasa wagombea kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kwa sababu kuna taarifa ambazo sio rasmi, maana wanasema kama huna tafiti ya uhakika huwezi kuzungumza, lakini taarifa zimepenya kwamba kuna viashiria vya rushwa. Sasa sisi kama kamati tunawaonya wagombea wote ambao wanakwenda kuingia kwenye uchaguzi, Bwana Murtaza Mangungu pamoja na Juma Nkamia, wasijihusishe kwa namna yoyote na vitendo vitakavyoashiria rushwa, kwa sababu rushwa ni kosa la jinai na vyombo husika kwa kuwa vitakuwepo basi vitashughulika na hiyo moja kwa moja. Pamoja na mambo hayo pia kama kamati tunawaomba wanachama wafike katika eneo la tukio kwa wakati, wafike ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwa wakati, ili kwamba kila jambo lifanyike kwa muda na si vinginevyo. Haya ni machache ambayo tulikuwa tunafikiria kuyashare na nyie katika siku ya leo, ili watu wote waweze kujua. Swala la uchaguzi ni swala nyeti na ni kamati yangu tu na watu wote na taasisi zote ambazo sisi tumezipitisha, tumeziapprove, ndio tutakwenda kufanya nao uchaguzi. Hatutaruhusu mtu yoyote awaye kuungana na sisi iwapo hatutamruhusu kufanya hivyo. Hivyo tumejipanga sawasawa kama kamati na tutakwenda kufanya uchaguzi, uchaguzi safi, wa wazi, huru na wa haki. Basi baada ya kusema hayo, ningeruhusu swali lolote kutoka kwa mwandishi, ili mtu yoyote kwenye paneli hapa ana uwezo wa kurespond iwapo kama linahusiana na uchaguzi.
Naitwa Mbwana Shomari, natokea Star TV. Na mwenyekiti, umezungumzia swala la viashiria vya rushwa, labda tupate kufahamu sasa taarifa hizo zimefika katika vyombo husika, lakini vile vile umevishirikisha vipi vyombo husika katika kampeni la vile vile katika siku ya uchaguzi pia, kuhakikisha kwamba hakuna viashiria wala vitendo vya rushwa.
Viashiria kama viashiria ni kitu ambacho kipo, lakini uhakika wake haupo. Lakini kwa kuwa sisi tumeviona, tumevisikia, na kwa kuwa swala la rushwa ni swala la kijinai na kwamba kuna taasisi husika, taasisi maalum za kiserikali zinashughulika na masuala hayo, mi sitaki kuingia kwenye detail ya hiyo, lakini kama ulivyoeleza kwamba tulivihusisha vipi vyombo hivyo, niwahakikishie wanachama Wa Simba, wapenzi na watu wenye mapenzi mema na mpira na wanaotaka kweli swala hili liende sawa na kiongozi apatikane, vyombo hivyo tumevihusisha na vimekuwepo wakati wote wa kampeni, ingawa havionekani moja kwa moja, lakini vimekuwa vikifanya kazi yake kwa uzuri kabisa na vimefanya kazi na kamati yetu ipasavyo.
Naitwa Sada Akida, natokea IPP kupitia magazeti ya The Guardian na Nipashe. Mmetaja ratiba nzima ya uchaguzi kesho. Je, mnasema kwamba muda rasmi wa uchaguzi hautojulikana kwa sababu kutakuwa ni ajenda ndani ya mkutano mkuu. Je, mnadhani kwamba hamkuwapa fursa wale ambao wanachama wako kwenye uchaguzi na kesho kuna mechi saa 10? Je, unadhani kama mliwanyima fursa hao wanachama kwenda kushuhudia hiyo mechi au mnaliangaliaje hili swala?
Labda nafikiri swala la kwamba hatujasema muda ni kwa sababu huo ni mkutano mkuu na hii ni ajenda ndani ya mkutano mkuu. Maana yake ni kwamba baada ya mkutano mkuu kuisha ndo kamati ya uchaguzi itaanza. Na ukiangalia ratiba ilivyo ya ule mkutano unavyoanza mkutano mkuu, tunategemea kati ya saa 6 mkutano unaweza kuwa umeisha. Na kama mkutano utakuwa umeisha kwa muda huo, tukianza kufanya matukio ya uchaguzi, tuna imani tunaweza tukawa tumefanya haraka na watu wakaondoka wakaenda kuangalia mpira. Tumezingatia hilo, tunalijua hilo, tuna imani tukienda sawa sawa kulingana na mipango ilivyopangwa, haya mambo yataenda vizuri kabisa na watu wataweza kwenda kushiriki katika kuangalia mchezo wa kwetu wa ligi. Lakini nafikiri ukiangalia ni kweli chaguzi zinaenda. Kumbuka uchaguzi huu unahusisha nafasi moja ya mwenyekiti, na ukiangalia wagombea wako wawili. Kama tutaenda, kwa sababu tumepanga mipango vizuri kabisa na jinsi gani watu watafanya uchaguzi kwa haraka, watapiga kura haraka, watatoka ukumbini haraka, na sisi tutaweza kufanya kuhesabu zile kura kwa haraka. Kwa hiyo tuna imani ili jambo litaisha. Lakini ukizungumzia habari ya wanachama kwenda kuangalia mechi ambayo ni saa 1, bado tuna imani tutakuwa ndani ya muda. Lakini pia mtu akishapiga kura, kuna mwingine anatamani asubiri matokeo, lakini kuna mwingine anaweza kaondoka akaenda kuangalia mpira kama kawaida, na watu wachache wakaendelea kumalizia kazi iliyobaki.
Jamani, habari za mchana. Samahani kidogo nimechelewa, tulikuwa tuna maandalizi mengine, lakini nafahamu tumetoka Dodoma jana baada ya kumaliza kusign contract na kwa maana ya mkataba wa awali na Wizara ya Maliasili. Langu mimi ni moja, ni kuwaomba wanachama wetu, mkutano wetu kama ulivyotangulia kusema unaanza mapema saa 3 kamili unafunguliwa. Kwa hiyo swala la kujiandikisha na kuhakiki kadi zao ni swala litakaloanza mapema sana asubuhi. Tunatarajia mkutano huu kumalizika kwa wakati ili baadaye kupisha sasa mkutano wa uchaguzi na kuwawezesha wanachama wetu waweze kuwahi kwenda kuangalia mechi dhidi ya Azam. Pia tiketi za mchezo wa kesho kwa wale wanachama wetu zitakuwepo pale kwenye ukumbi wa mikutano, kwa maana ya nje zitauzwa ili kuwapunguzia usumbufu wa wanachama wetu kuweza kupata tiketi za mchezo wa kesho. Simba kama Simba imejipanga vizuri kwa ajili ya mkutano huo wa kawaida wa katiba wa mwaka, lakini na pia mkutano wa uchaguzi ambao unatarajia kutupatia sasa mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye moja kwa moja anakuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba iliyo chini ya mwenyekiti wetu Bwana Mohamed Dewji. Matarajio yetu ni kuona wanachama wanajitokeza kwa wingi, kwanza kwenye mkutano wao wa kikatiba wa kila mwaka, lakini kwenye mkutano wa kumchagua mwenyekiti wa klabu hii ambaye atatuongoza mpaka 2022 pale ambapo ukomo wa uongozi huu utakapofikia tamati. Naamini wanachama wa Simba watatumia haki zao za kikatiba kushiriki mkutano hii muhimu sana. Uongozi wa Simba kwa maana ya management ya klabu ya Simba yenyewe Imeacha uhuru kwa kamati huru ya uchaguzi. Ndio maana hamjamuona CEO Barbara, hamjaniona mimi msemaji wala mtendaji yoyote kujihusisha kwa namna yoyote na swala la uchaguzi huu. Hata kwa bahati mbaya hamjatuona. Sisi tunafanya shughuli nyingine. Kamati hii ya wataalam inasimamia masuala yanayohusiana na uchaguzi. Hili ni jambo ambalo linatoa ile mwelekeo wa uchaguzi huru na wa haki. Uongozi wa Simba unaamini yoyote atakayechaguliwa kesho atakuwa ndio mwenyekiti wetu halali. Management itamuunga mkono, washabiki watamuunga mkono. Ni jukumu la wanachama kutuamulia nani awe mwenyekiti. Kwa hiyo yangu ndio hayo, na niwashukuru tena kwa kuendelea kusupport vyombo vya habari. Ningeomba hili swala la uchaguzi ikiwezekana mlipe kipaumbele sana kwenye kuripoti kwenu na kwenye magazeti yenu na mitandao yenu, kwa sababu litaonyesha namna ambavyo klabu kubwa inatakiwa ifanye chaguzi zake. Hakuna vurugu so far, sidhani kama kuna malalamiko yoyote kutoka upande wowote. Kamati imetenda haki, na sisi tutajitahidi uchaguzi ule wanachama wapige kwa uhuru na haki kwa mujibu wa taratibu walizoweka kamati ya uchaguzi, ambazo tunaamini ndizo taratibu zinazoongoza siasa za mpira kote duniani, hasa Tanzania. Yangu ni hayo, nadhani hakuna maswali mengine yoyote isipokuwa tu niwaarifu baada ya mchezo wa kesho timu itaendelea kubaki kambini. Mungu akitujalia, Jumanne inshallah tutaianza safari ya kuelekea Kinshasa, Kongo kupitia Addis Ababa, Ethiopia. Asanteni sana, tutakutana Jumatatu, labda tutawapa taarifa sasa ya safari yetu rasmi ya kuelekea Kongo. Lakini kesho nisisahau, ukiacha masuala ya uchaguzi na masuala ya mkutano wa katiba, kuna big surprise itakayofanywa kwa ajili ya maendeleo ya klabu ya Simba, hususan upande wa Simba Queens. Kwa wanahabari, mtaandaliwa utaratibu maalum wa kuhudhuria press ya kesho, ili sio tu mripoti uchaguzi na mkutano mkuu wa katiba, lakini muone ambavyo Simba sasa inadhamiria kuliteka na kulitawala soka la Tanzania. Thanks guys, Mungu awabariki sana. I love you.
Naam, ulikuwa ni mkutano huo wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Simba ambapo wameelezea mambo kadha kadha, ambapo kwa wale ambao walikuwa wanasubiria mdahalo kama alivyosema mwenyekiti hautakuwepo, na kesho shughuli nzima ya mkutano mkuu ambao itafanyika kwenye ukumbi ule wa Mwalimu Nyerere mapema tu watu wanatakiwa kufika, na moja ya vitu ambavyo vimesisitizwa ni pamoja na kwamba wale ambao hawajalipa kadi zao basi kesho kutakuwa na madawati maalum kwa ajili yao waweze kulipia kadi zao ili wapate uhalali wa kuweza kupiga kura. Kwa hiyo dawati litakuwepo kama ulikuwa umechelewa kulipia kadi yako ya wanachama wa klabu ya Simba. Lakini kwa wale wanachama wengine ambao wanakwenda uwanjani siku ya kesho ni kwamba pia tiketi za mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam zitapatikana pale pale kwenye ukumbi huo. Lakini amemalizia hapa Haji Sunday Manara kwamba kutakuwa na surprise maalum kesho kuhusiana na Simba Queens. Hao ni machache tu kati ya mengi ambayo yamezungumzwa. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka hiyo kesho wakati wa uchaguzi. Kwaheri kwa sasa.